Nataka uone kenye kilifanyika. Sijui kama unaona kenye nachora hapa. Unaelewa nini kenye nimechora hapa?
Hapo ni nyumbani.
Ha?
Hapo ni nyumbani.
Huu ni mti wa nini?
Wa avocado.
Na hii ilikuwa jikoni.
Eh.
Na hii ni nyumba kubwa.
Eh.
Na hii ilikuwa ya nani?
Kwa shosho.
Kwa soso. Na hii ni mto Nzoia ama?
Eh.
Nzoia inaandikwaje?
NZO.
Nzo?
NZ.
Nzoia. Hivi.
Eh.
Hii ni nani wanatokanga kwa hiyo mto? Kwao inakaa hapo karibu na River Nzoia. Sawa. Hapo. So wakati mama yako alienda wakaachana na baba, mlikuwa mnakaa hapa. Ha?
Eh.
So baba alikuwa anaenda wapi ndiye anakuja?
Alikuwa tu anapotelea Mumias Town, sasa si hatujui penye alikuwa anaenda.
Anapotelea Mumias Town.
Mm.
Lakini ninyi ndio mlikuwa mnakaa kwa hii nyumba.
Eh.
Na baba sasa brother yako ndiye alikuwa anapeana chakula ama mlikuwa mnapata chakula namna gani?
Brother yangu mkubwa ndiye alikuwa anatusaidia.
Mlikuwa wangapi?
Watoto watano.
Watano.
Mm.
Sasa hapa ndio mlikuwa mnakuja River Nzoia kuogelea na kufua.
Eh.
Sasa tuseme kamelikepu. Wakati mlikuwa mnafua hapa, dhoruba ikaja, ni kama ni dhoruba ile neti, wengine wakasama wakakufia hapa. Mlitoka wangapi hapa?
Tulikuwa wengi.
Mupe mic nzuri. Yaani si wewe uko na mic moja, si ukae na mic mbili kwa mkono mmoja unasaidia mwingine. Vitu zingine ni wewe mwenyewe uangalie.
Wakati tulikuwa tumeenda kuogelea tulikuwa wengi.
Mlikuwa wengi.
Eh.
So wenye walikufa kwa hii mto ni wangapi?
Wawili.
Na mlikuwa unajua namba yenye mlikuwa kwa hiyo grupu?
Pasta, tulikuwa tu wengi, siwezi jua hesabu.
Lakini wenye walikufa wasichana ama vijana?
Wawili. Wasichana.
Haya. Wakati hao wasichana walikufa, baba yake alikuja kwa hii mto?
Babangu hakukuja.
Nani alikuja?
Tuliita tu watu wa kijiji ndio walikuja.
Watu wa kijiji wakakuja.
Eh.
Mkakaa hapo usiku mzima.
Eh. Eh.
Walichinja nini? Ng'ombe, kuku, nini?
Tulichinjiwa kuku.
Mlichinjiwa kuku.
Eh.
Mkakunywa damu ama mlikula kuku?
Tulikula nyama yake.
Na hiyo damu ikamwaga wapi?
Sasa vile walichinja tu hivyo ndio vile tulikula. Sasa tukukula damu. Sijui kama tulikula damu lakini tulikula nyama ya kuku.
Na hii mwili mahali mlichanjwa hapa, mlikuwa mnawekwa nini?
Walikuwa tu wanatupaka dawa, dawa inakaa kama matawi matawi.
Matawi ama njivu?
Ilikuwa inakaa matawi.
Mnatoa, wanawatoa damu, alafu mnapakwa. Alafu mkalala kwa hiyo mto mpaka asubuhi. Mlikuwa mnalala uchi ama mkiwa na nguo vile mko na nguo?
Tulikuwa na nguo.
Wanawake wa wanaume.
Sasa tulikuwa tu watoto wadogo. Sasa wakati nini wenye tulikuwa tumeenda kuogelea kwa mto, si ndio tulibaki hapo sababu walisema tukienda hao watoto wenye walikufia kwa maji watatufuata.
Wenye walikufia kwa maji watawafuata. So mkatoka hapa asubuhi
Tulitoka hapa asubuhi 6.
6. Mkamaliza hiyo. Kuna mtu wa kwenu alijua? Hata mama yake alijua?
Mamangu hakukua.
Amewahi jua?
Hajawahi.
Baba yake amewahi jua?
Baba tulimwambia.
Nini nilimwambia akafanya nini?
Hakuna.
Sasa sikiliza. Huyu kulingana na ile damu iliyomwagwa katika yule mto, nyota ya huyu mtoto ndiyo ilienda. Sasa mpaka saa hizi atang'ang'ana na maisha, atang'ang'ana na maisha, atang'ang'ana na maisha. Sasa ile misimu vile waliweza kufanya hiyo maangano itakuwa inamdai. Lakini leo utakombolewa na nyota yako itarudi.
Amen.
Kaa chini. Sijafika hapo, nitafika hapo baadaye. Mwingine ameniambia nataka kuinua mkono nimpe mic, nitakupa mic baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumtolea Bwana Yesu sadaka zetu na matoleo yetu. Naomba hizo pasa. Kuna wale wanataka kutoa fungu la 10, inua mkono wako.